Hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya.
Habari yako?
Samahani kakaangu, nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Uji wako umenishtua sana mpaka nikahisi sijui malaika gani amekuja kunitembelea nyumbani kwangu. Okay, kumbe shida yako ni maji tu. Basi ngoja nikakuchukulie.
Hajulikani, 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 hajulikani.
Ando mambo gani sasa? Mtu anaomba maji afu anaondoka. Haya ni majaribu haya. We sister. Sister. We dada we. Mtu mwenyewe hata hajulikani. Haya majaribu haya.
Huu ndio muonekano wa kazi. Umekuja kufanya kazi na utafanya kazi. Sawa?
Sawa blaza, kazi yako nitaifanya, ila vipi kuhusu usalama wa maisha yangu?
Wewe mtoto wa kiume wewe, inabidi ukaze kwenye masuala ya kazi, no kuingiza woga. Sawa?
Sawa blaza, nipo tayari kwa kazi yako.
Okay. Shika hii mashine.
Hajulikani, hajulikani.
Angalizo, usije ukakamatwa, na hata ukikamatwa uambie aliyenituma hajulikani. Sawa?
Sawa blaza.
Nimesema aliyekutuma Aliyekutuma
Hajulikani. Hajulikani.
Na imani utafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, si ndio?
Ndio, nipo tayari kwa kazi yako blaza.
Sawa, jikatae.
Hajulikani, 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 hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika uwezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika uwezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hata halijulikani.
Habari yenu mabinti.
Safi.
Kwa uzoefu wangu mimi nilionao, naweza nikatambua mpaka majina yenu hadi kwenu mnakotokea.
Kwani wewe mwanga au?
Unaweza ukasema huyu ni nani?
Burdan. Huyu anaitwa Neema.
Nani?
Burdan, kataa. Burdan. Imekuingia hiyo. Ah, uongo. Uongo.
Kwa kweli.
Huyu bila shaka anipi shida, anaitwa Faraja huyu. Burdan.
Shogangu uchawi huo.
Kaka wewe mwanga.
Ndio haya.
Mimi nishakuambia toka mwanzo, mimi nina uzoefu huo, uzoefu ambao kiasi kwamba mambo yanaweza yakawa burdan. Kwa hiyo kataeni.
Shogangu, ule uchawi unaozungumziwa ndio huu hapa. Ndio hapa. Live live.
Hemu achane na mambo ya uchawi, nizungumzie shida yangu. Kuna bwana mmoja namuulizia, huyo bwana ana rasta rasta hivi, alafu anavaa miwani kibanda wazi. Mnamfahamu?
Nenda pita hivi. Utamkuta mbele huko.
Mnamfahamu?
Nani asiyemjua baba wewe?
Aondokeni.
Shogangu, asije katugonga.
Ondokeni.
Mchawi wewe.
Burudani, burudani. Madera makubwa makubwa afu hamjui lolote.
Hajulikani,
Ona.
hajulikani, hajulikani,
Kiukweli siku ya jana ilikuwa ni siku ya maajabu sana kwangu.
Kivipi? Uliokota pesa au shemeji alirudi?
Hapana, hakurudi shemeji yako, ila nilitembelewa na mgeni ambaye alinishangaza sana.
Kivipi tena Chengo? Kwani mgeni alikuja na mapya gani?
Alinikuta nimepozi nikiwa na mawazo yangu nyumbani, nami nikamkaribisha. Aliniomba maji. Navyoenda kumletea maji, natoka nje kumletea, kumwangalia pale aliposimama sikumuona.
We, hiyo kali. Alikuwa ni jinsia gani?
Alikuwa ni wa kike.
Unamjua?
Hapana, sikuweza kumtambua kwa maana alikuwa amejitanda kitambaa chekundu usoni.
Hiyo kali. Na vipi jamaa, ulifanikisha kuwasiliana naye?
Jamaa alinipigia jana simu na aliniambia kwamba kuna mgeni mpya ambaye anataka kujiunga kwenye kundi letu.
Mgeni mpya? Isije kawa anataka kuchukua nafasi yangu.
Hapana, hawezi kuchukua kwa nafasi yako, ila mimi mwenyewe nataka nijiuzuru kwenye hili kundi.
Hivi dada, unawezaje kumwamini mtu kwa kumtazama kwa macho? Je, akiwa anakuongopea?
Umeanza na wewe. Usitaki kuniambia shemeji yako nilikutambulisha jana naye umwamini.
Unamzungumzia shemeji gani? Wa jana ambaye hata nyumbani hajulikani? Alafu mimi simuelewi hata kidogo.
Umeanza kaka.
Okay, tuachane na hayo. Hivi wajua kazi gani onleta hapa?
Naelewa.
Basi acha nimalize majukumu yangu. Baada ya hapo talimaliza leo shemeji.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa.
Don't touch.
Kwa nini unanizuia? Ni nini hii Tosiri?
Mguu wa kuku.
Mguu wa kuku? Ina maana bado hujaacha yale mambo yako tu? Tosiri, naomba utoke kwangu. Toka!
Okay, natoka. Nigei kodi yangu.
Kodi? Ina maana nikihitaji kujua ukweli kuhusu wewe unakimbilia kodi kwa sababu unanilipia chumba. Naomba utoke kwangu.
Usije ukanifyatulie tafadhali.
Punguza kilopolopo.
Hajulikani, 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 hajulikani.
Uwe na siku njema.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua.
Sasa shoga yangu, kama mtu mpendi, kwa nini unachukua hela zake?
Na wewe mtu kama yule mimi nitampeleka wapi? Unavyoniona mimi tunaweza tukaendana na mtu kama yule eh? Au unaniona kama ni mtu wa bei rahisi rahisi hivi?
Okay, sawa. Alafu siku hizi shoga yangu nipitie kabisa saizi kwenye uti zako.
Shida yako wewe shoga yangu, una maneno mengi. Tusije tukabebana hapa, mwisho wa siku tukaenda kuharibiana mipango.
Shoga yangu, umeona huyu dada anajiona ametoboa, anapita hata bila kutusalimia.
Utakuwa macho yako tu yaone.
Shoga yangu, dada mwenyewe mbaya mbaya, anapita hapa atasalimia.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya.
Nimeamua kuacha hii kazi, maana hii kazi imefanya nipoteze mtu wangu muhimu, na kupitia hii kazi imefanya atokomee na aliko hajulikani.
Chengu, mimi najua wewe ni mwoga. Hebu ondoa uoga basi na tufanye kazi. Na kama swala la wanawake, wanawake hawapo tu. Tafuta pesa kisha ujue jeuri ya mwanamke iko wapi. Sawa Chengu? Kwa hii hali ulionayo hii, unadhani mwanamke gani atakubali kukaa na wewe kwenye kinyumba kama hiki?
Nimemwaga damu nyingi ambazo hazina hatia na wala sioni mafanikio yake. Ona mpaka sasa naishi kwenye chumba kimoja.
Chengu, hiyo inawezekana ni sababu mojawapo ya mwanamke kuondoka. Tafuta pesa kaka, hali ulionayo ni ngumu. Toa woga kabisa. Mimi nahitaji ufanye kazi. Sidhani kama umenielewa. Shika mashine.
Sawa, nakubali kurudi kwenye kazi, lakini hii nafasi ya mwisho tu siri. Hii nafasi ya mwisho sirudii tena.
Piga kazi mtoto wa kiume. Acha kulegalega.
Jua wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema.
Inaonyesha hapa mtaani kwenu mnapenda sana umbea kuliko kula, si ndio dada?
We dada, mbona unaniuliza uliza maswali nisiyoyaelewa?
Kwa sasa hutonielewa, ila mwambie huyo rafiki yako aache kupenda salamu, siku zingine atasalimiwa na majini.
We, majini? We dada, kwani wewe unaitwa nani?
Hajulikani.
Hajulikani. Eti dada, unaitwa nani wewe?
Nimesema hajulikani.
Wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa
Wadogo.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani wala.
Naomba wewe rafiki yangu, kwani wewe ndo nakuona tunaweza kuendana kidogo.
Dadangu, kuwa marafiki sio tatizo. Tatizo ni kujua rafiki wa aina gani, na isitoshe hata sura yako haionekani.
Tatizo kuiona sura yangu tu, sio?
Ndiyo,
Siku moja nitakuonesha, usijali, ila naomba nijue umekubali kuwa rafiki yangu?
ndiyo.
Sawa, ndo maana nimesema wewe tunaweza tukaendana kidogo. Nashukuru sana. Wacha mimi niende, kesho ndakuja.
Michango wanalipa, wanajitahidi sana sana sana. Yeah. Huko kweli nimeridhika. Kumbe Shabani huyu ndo ananipa changamoto huyu, yani nikikaga nikiwazaga huyu ananipa mitihani. Hela hizi kweli tunafanyaje fanyaje na sherehe ya watu nakaribia hii. Astaghfirullah, maskini ya Mungu. Karimu, mnyo gani ulioniletea nyumbani kwangu mimi hapa?
Hizi ni swaga tu dingi, unyama unyamani. Si unajua tena zile?
Kwa mnyoo huo. Uliponyoa na siku unapokuja kwangu nitafurahia, si ndio?
Hapo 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 dingi. Hizi siitwi Karimu, naitwa Mchopa Zedoni, ingia mitaa kati pale. Mchopa Zedoni ni nani?
Kwangu mimi Mchopa Zedoni.
Nyama kama huo.
Maskini ya Mungu. Umeanza kutujia nyumbani na miguu ya kuku. Si ndio? Jinsi gani unamdharau babako, yani heshima imekosekana.
Vitu vya kawaida sana.
Nyosha huko. Nyosha pembeni huko. Kwangu sitaki. Nyosha huko. Tuwe tunaheshimiana hapa nyumbani pangu, sio pako, sawa? Umekosa adabu sana wewe kijana. Mnyoo uniletea ovyo. Umeanza kutuletea na bunduki nyumbani. Unamaanisha nini?
Dinki, usiongee sana, mimi nipo ndani bwana.
Upo wapi? Wewe koma wewe.
Nipo ndani.
Bora jikatae kuliko nikavua ligwanda nikakusababisha matatizo mengine ambayo yasiyojulikana. Toka.
Unyama.
Toka unyama kwenu huko, toka hapo. Shenzi wewe. Ah! Hivi vijana jamani jamani, uzazi wangu mimi niliyomzaa mtoto yukoje kwanza? Kweli ameshanichoka. Bunduki. Mnyoa ovyo. Kwangu mimi maisha yameanza kuwa magumu nyumbani kwangu. Tayari kunitishia huku na maana ndani kabisa sitalala leo. Ah. Ili swala hili hata akija mamake lazima nitamwambia. Siwezi nikamwacha salama. Mimi kuletea mimi nyumbani kwangu hivi? Sijazaa labda mimi, lakini kama nimezaa mimi tutanyoshana. Na ubaki huko kwa mshenzi wewe. Pumbavu.
Jina lake nani? Hata halijulikani. Anakaa wapi? Mbona hajulikani? Kazi yake ipi? Mbona hajulikani?
Karibu dadangu.
Asante Mr. Eric. Mwambie wewe mwenzio aache kujiuliza kuhusu mimi ni nani. Nitamtafuta mwenyewe kwa muda wangu ili niongee naye. Kwa heri.
Nimwambie nani sasa?
Hajulikani.
Hajulikani, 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 hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hatari julikani.
Kwa jinsi alivyo huyo jamaa, muonekano wake upoje upoje?
Muonekano wake ni yupo yupo tu. Ila alivyofanya kuniita ni kama kanishtukia. Ndio maana alivyoniita nimesepa.
Okay, poa. Hakikisha unaona na bwana Chengu pamoja na bwana Eric. Wape taarifa kuhusiana na huyo jamaa, sawa?
Sawa mkuu. Ila baba kanishtukia kuwa nina bastola.
Una akili wewe? Unadhani bastola kama maandazi sio? Kila mtu ayaone tu. Na vipi angekuwa polisi yule? Singekuwa amesha kudaka. Tumia akili, sawa?
Sawa mkuu.
Sasa basi, hakikisha unaona bwana Eric na bwana Chengu muda huu, uwape taarifa kuhusiana na huyo jamaa, sawa?
Sawa mkuu.
Ondoka mara moja.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua.
Huyu anataka kunifilisha kabisa mpango wangu.
Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko
Inakuwaje mtu ananipa maelezo haya, yeye anafanya hivi? Sasa basi, kuna kitu cha kufanya kuhusiana na hiki. Haiwezekani nikafeli mapema hivi.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini.
Sister, habari.
Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job ajira, hajulikani mwema.
Salama. Vipi, mbona umepoa sana na wakati unaondoka ulikuwa na furaha sana?
Hii kazi yangu yanipa wakati mgumu sana. Wakati nimekaa mitaa fulani hivi, nikakutana na kijana mmoja, ile kuniona tu akaanza kukimbia.
Yupoje huyo kijana?
Anakaa kiduku fulani hivi, alafu ni mweusi wakati.
Mweusi ana kiduku? Atakuwa ni nani huyo?
Sijajua.
Okay, sawa. Ngoja nivute maji.
Ah, niko hapo nimekaa.
Sawa.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya.
Vipi Mayasa? Umesikia ujio wa huyu mtu hapa mjini ambaye ana uwezo wa kukutajia jina lako wewe hata bila kumtajia jina?
Hapana kwa kweli. Kuna mdada alikuja hapa nyumbani, anahitaji tu marafiki. Dada mwenyewe hata simjui.
Kweli huu mji umekuwa na vioja kwa kweli. Maana si hapa juzi kati tulikuwa na shoga yangu. Tumekutana na huyo mtu, haeleweki ni kijana, haeleweki ni mzee. Akataja majina yetu sisi wote wawili. Na hapo sisi hatujamtajia majina yetu. Haeleweki, yani hajulikani kiufupi.
Haya makubwa kwa kweli.
Ndio hivyo.
Vipi dogo? Kuna maagizo kutoka kwa boss?
Kuna maagizo, kuna jamaa nahisi anatufuatilia.
Ni mtu gani huyo?
Au ni huyu dada ambaye anazungumziwa na Chengo?
Achana na yule mdada. Kuna jamaa fulani vibishio bishio. Ni gentleman, nahisi ni mpelelezi.
Mpelelezi? Okay. Acha nikakutane na Chengo. Tujue namna gani tunafanya.
Basi poa, ameacha nijikatae.
Barida.
Shit.
Kuwa makini. Mtu gani ambaye atufuatilia katika anga zetu? Okay. Tujili naye perpendicular.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika uwezo alokosea ramani, nilipouliza naye watu.
Alafu kuna mgeni wako alikuwa anakuulizia, vipi? Umekutana naye?
Mgeni? Mgeni gani tena huyo?
Ah, ni wa kiume ila anavaa makotikoti hivi, alafu anajifanya kama ana uwezo wa kujua jina lako hata kabla ya kumtajia. Ile siku nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ndo tulikutana naye.
Okay dada. Nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Hakikisha wewe jamani nani na amekuja kufanya nini. Na endapo ukifanikisha nitakupa bonge moja la zawadi. Hiyo haijalishi iwe pesa au kitu ambacho wewe utakitaka kwa gharama yoyote ile.
Ipo tu.
Yeah.
Basi usijali, kazi ndogo sana hiyo kwangu.
Basi sawa. Nikutakie kazi njema.
Asante. Samahani kaka, umesahau chenji yako.
Oh. Hiyo achana nayo. Itakusaidia hapo kuongeza mtaji.
Nashukuru.
Sawa?
Sawa.
Ila imfanyie kazi vizuri.
Wow. Asante.
Kazi njema.
Asante. Ubatike ukutane na wateja wawili kama huyu.
Hajulikani, hajulikani, hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza.
Ehe, bwana Chengo. Hivi ulisema yule dada aliyokutembelea alikuwa kuwaje?
Alikuwa amevaa mavazi ya watu wa nje ya huko Uarabuni. Hata sura yake haikuweza kujulikana kwa sababu alijificha.
Ehe, hapo hapo. Hata mimi pia alinitembelea na aliniambia kuwa nimwambie anayejiuliza kuhusu yeye asijisumbue. Aliniachia maswali mengi sana ya kujiuliza kuwa yeye ni nani, na aliniambia nimwambie hajulikani.
Hajulikani? Sasa atakuwa ni nani?
Hapo hata mimi aliniachia maswali magumu sana ya kujiuliza kuhusu yeye.
Bwana Eric, asije akawa ni askari haya.
Inawezekana hiyo?
Na ndio maana nasemaje, tucheze naye kwa akili. Na ndio maana hata mwanzo mimi nilikuwa nataka niache hii kazi kwa sababu ya hivyo hivyo.
Kweli natakiwa tuwe sana makini.
Tucheze naye kwa akili sana yule dada.
Na inatakiwa tuwe makini kweli yani.
Okay.
Na hili swala linaleta wakati mgumu sana.
Ni kweli. Tumweleze mkuu.
Hajulikani,
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hata halijulikani. Anakaa wapi? Mbona hajulikani? Kazi yake ipi? Mbona hajulikani?
Hata kama hujawajua, jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job
Sister, kijana niliyokuambia ndio huyo hapa anayepita.
Kweli vijana saizi wameharibika. Huyu kijana mimi namjua, babake ni mwalimu wa madrasa, lakini mtoto wake ameharibika kabisa.
Nahitaji niweze kumfuatilia.
Lakini kaka, kijana kama huyu mdogo mdogo kazi yake itakuwa ni udokozi. Kwa hiyo achana naye tu.
Vijana kama hao wanatumika sana na nyuma yao kuna watu wakubwa. Kwa hiyo inanipasa niweze kumfuatilia.
Sawa, basi mfuatilie afande.
au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hata halijulikani. Anakaa wapi? Mbona hajulikani? Kazi yake ipi? Mbona hajulikani?
Nimekuja kukutembelea tena Chengu, mbwa mweusi. Bila shaka unajiuliza sana kuhusu mimi ni nani.
Haswa, maana toka siku ile umekuja kuniomba maji ya kunywa, naingia ndani natoka sikukuona, nikajua umeshadharau hadhi yangu na kikombe nilichokuletea maji ya kunywa.
Chengu bwana, acha kunifurahisha. Ile siku nilipokea simu ya dharura, ikabidi niondoke, maana hata wewe ulivyoingia ndani ukachelewa kuniletea maji ya kunywa.
Okay, sawa. Naona leo umekuja umechangamka sana. Vipi, naweza nikajua jina lako?
Hapo ndipo unakuja kunikwaza Chengu. Sikiliza Chengu, Mimi utanijua tu pale utapoacha hizo kazi zako zinazokuharibia maisha.
Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu wajulikani.
Mimi naondoka.
Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu wajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hata halijulikani. Anakaa wapi?
No treat, no surrender. Usilete miayusho kama siku zote. Leo mzigo upo. Nanipa mzigo nakupa mzigo. Mkono kwa mkono tumalize biashara.
Leo kidigo kipo cha kutosha. Sema nini Zai? Wewe unachelewesha sana mzigo wangu.
Kuhusu hilo nitazingatia pia. Kikubwa uaminifu, mzigo utakuwa unafika kwa wakati.
Okay, poa. Nigee huo mzigo.
Sawa. Mzigo nando walitumia gharama kubwa vipi?
Basi achana mzigo utakufa. Ah, shit.
Madam, inatosha. Umetumia sigara zaidi ya 9 na hiyo hapo ya 10. Hujui kwamba inakuletea madhara?
Hapana, acha tu niendelee kuvuta sigara. Ina maana na nahisi hii ndio itakuwa style yangu ya mwisho. Hivi unajua Tosili amepiga ndege wawili kwa jiwe moja? Kaondoka na pesa, kaondoka na mzigo. Alafu unakuja kuniambia nini?
Lakini yule ni mtu ambaye mnafanya naye biashara kwa muda mrefu. Hawezi kukudhulumu.
Unaongea nini? Unaongea nini? Eh? Unaongea nini? Kashachukua mzigo. Yaani hata kama mtu mmoja mnaaminiana kiasi gani, mbele ya pesa hakuna utu wala undugu. Yaani kashanipiga keti tayari.
Wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani.
Kaka. Hii mbaya sasa. Unakuja na bunduki hapa nje. Akitokea mtu akute umeshika hiyo bunduki, sinaanza kuuliza kuna nini?
Dada, nimepoteza risasi kadhaa kwa kuwakosa majambazi ambao wanafanya biashara haramu. Na pia akiwemo Tosili.
Tosili ninavyosikia ni mtu ambaye ameshindikana sana hapa mtaani kwetu. Alafu pia na sasa tu kijana niambia siku ile ni miongoni mwa vijana wao. Sasa unaenda wapi?
Nakuja.
Wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu wa majini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walijibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo.
Vipi? Nipe mrejesho wa huko.
Bila shaka pale ni kwake. Nimemwona amekaa na mke wake. Nimemuona
Mke wake angava mvalafu mtitu.
Mbalafu.
Ni mvalafu sio? Sasa basi hakikisha unampatia taarifa Eriki pamoja na Mwanachengu ili kumnasa wewe mwanamke, ili iwe rahisi kumpata huyo jamaa na kujua yeye ni nani. Sawa?
Sawa mkuu.
Sasa hivi fanya hiyo kazi.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu. Kazi yako itaenda vizuri.
Nenda mara moja.
Bwana Eric, vipi bwana?
Vipi? Fresh.
Umefika muda muda hapa?
Nimefika muda mrefu sana hapa, sema unazurura tu. Vipi mchongo?
Ah! Nimetoka kufuatilia mchongo mmoja hivi. Naona mchongo unaniendea vibaya. Ila sawa, niambie.
Vipi? Jana ulienda kupiga kazi na mkuu?
Hapana. Ila alinipigia simu. Anasema kazi alienda kupiga kazi na dogo mmoja hivi. Na amekutana na mbanga lenye faida kinyama.
Hii kazi ni ya moto. Vipi, ulikutana tena na yule mwanamke?
Jana alikuja tena hapa kwangu. Na anasema kumjua yeye mpaka niachane na hii kazi ambayo itaniharibia maisha yangu.
Kivipi?
Eric, kikweli ananichanganya huyu mdada. Hata sielewi.
Chengo. Sogea.
Au umetisha sana mshikaji wangu. Umetisha sana sana.
Au sio? Sawa sawa.
Nilifurahi plani yako.
Nakubali.
Au sio?
Nakubali sana.
Tisha sana. Okay, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo.
Utafurahi.
Wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu ama jini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani.
Ehe, we ambaye ulitangulia kufika, ni plani gani ambayo umeanza nayo?
Mimi tokea nilipofika hapa siku ya kwanza nilianza na plani yangu. Vipi wewe upande wako, plani yako ipoje?
Kwa kweli mimi mambo yangu sio mabaya sana. Nadhani plani ambayo nimeianza iko sawa, kwa sababu nimekuja kama mganga ambaye nina uzoefu wa kutabiri jina la mtu. Wenyewe hawajajua kama mwenyewe naotea, hawajaelewa. Tunaanza na lipi?
Kwa upande wangu mimi nimeanza kuunga urafiki na mdada mmoja hivi ili aweze kunisaidia mambo yangu mbalimbali.
Azmina, kuwa makini na mtu ambaye unakutana naye. Sio kila mtu tu unamwamini kwenye hizi kazi. Unaelewa kazi zetu ni za moto. Mimi najifanya mjinga mjinga ni kwa sababu ya majukumu ya kazi zetu. Umeelewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Japo hiyo plani yako umenifurahisha. Umenifurahisha sana. Safi. Nzuri. Sasa
Hajulikani, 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 hajulikani.
Sio kila anayekujua wewe unaweza ukamjua, wengine watakujua hata kama hujawajua. Jua unayemjua usiyemjua, usitamani kumjua aliyeko ndani, maana naye hajulikani. Kajambazi au polisi, amenyoka au ni snitch, adui au rafiki, ameokoka au ndo wichi, hajulikani nani mtu ama jini, afahamiki, hajulikani, wala kuna anayemwamini. Hajulikani dini, uko wake wala kabila, hajulikani job brace au kapata ajira, hajulikani mwema, hajulikani mbaya, hajulikani hata kusema kwa mazuri au mabaya. Nishashika nishazika wezo alokosea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani. Nishashika nishazika wezo alopotea ramani, nilipouliza naye watuma walimjibu hajulikani.
Katokea wapi? Mbona hajulikani? Jina lake nani? Hata halijulikani. Anakaa wapi? Mbona hajulikani? Kazi yake ipi? Mbona hajulikani?